Yes, kwa majina ni Eyawa. Tumeona kumekuwa na maandamano Tanzania. Tangu serikali ya Tanzania ianze hatujaiona wananchi wakiandamana. Lakini this time wananchi wameamua hawatanyanyaswa na huo Samia Suluhu. Samia Suluhu ni mwanamke ambaye ameamua kukaa kwa kiti ya marehemu. Alienda aliua marehemu John Pombe Magufuli na akaamua atachukua hiyo kiti na ongoze kwa kifua. Safta hapo umeona Samia Suluhu hajaitolewa hadi wa leo. Ukiangalia opposition leader mwingine Tundu Lissu ako gerezani, ako kwa jela. Huo bado ni Samia Suluhu alimfunga. Inamaanisha Samia Suluhu anachukua uongozi kwa kimabavu. Anaua mwingine John Pombe Magufuli na anaweka mwingine kwa jela Tundu Lissu. Na sasa hii enda ameamua anaongoza wana Tanzania na kwa hiyo kiti ya kupigania upresident ulikuwa unaona tu kwa ballot alikuwa tu peke yake. Kwa ballot unaenda tu unapata imeandikwa Mama Samia Hassan Suluhu. Hizo zote ni jina zake zenye alikuwa anadanganya nao wa Tanzania ati si mimi peke yangu niko kwa debe, kumbe wako wengi. Wewe Samia Suluhu, uongozi yako si mzuri, na wana Tanzania muandamane kabisa. Pia sisi tunasoma some lessons hapo. Na kwa maandamano wa Tanzania nimejifunza hivi, kura huwa zinaibiwa na zinabebwa kwa lori. Kwa nini nasema hivi? Watanzania walikuwa wanakagua lori zingine wakiandamana, wakidhani lori imebeba mahindi, kumbe lori imebeba kura za Samia Suluhu. Hii inaonyesha venye kura huwa zinaibwa zikibebwa kwa lori. Ukikuja hapa Kenya, pia viongozi wa Kenya wamekuwa wakifanya hivyo, kama venye Kasongo aliibia baba kura, akaweka kura kwa lori, akidanganya watu hiyo lori ni ya mahindi, kumbe ni kura ameweka hapo. So nimejifunza kitu hivyo ndo venye kura huyu na huyu inaibiwa. Na Watanzania msichoke, muandamane kabisa, ni haki yenu kuandamana. Kama madaktari wenye wamesoma na malecturers wenye wamesoma ndo wanaandamana, na je wewe mwananchi mwenye uko chini, wewe mwenye unafinyiliwa na uchumi ya Tanzania, si ni haki yako kuandamana? Maandamano kama iko kwa katiba, watu waandamane mpaka ndani ya mahindi. Na Watanzania kama maandamano imewachosha, mnaweza tukomboa. Sisi kama majenzi wa Kenya, sisi tunakuanga mofaya. Mnaweza tukomboa, tutachukua forward hizi gari zetu za green green, hizi manyanga, tukuje nao TZ, tuwasaidie kutoa huo mama kwa uongozi. Sasa hii East Africa tutaki viongozi bandia, viongozi wenye wananyanyasa wananchi, viongozi wenye wanadanganya wananchi, viongozi wenye wanaua wananchi, viongozi wenye wanaabduct wananchi. Ujinga kama hizo zilipitwa na wakati. Na Kasongo hapo pia unalana lesson kuona nini inafanyika Tanzania. But sina furaha sana juu unaona maandamano wa Tanzania imeanza kushinda yetu. Wamebakisha 1% watushinde, wakimanage kuingia parliament ama State House na wakule pilau. Unajua huko wakulangi mchele, huko ni pilau, na wamanage kukula pilau hapo watakuwa tutakuwa tuko level moja, alafu wakisonga tu kidogo wametushinda. Kwa hivyo Wakenya pia sisi tukae imara na viongozi wetu. Samia Suluhu, wakati wako uongozi umeshaisha. Naona umeshatangazwa president. Wa Tanzania hiyo musikubali. Meanwhile wa Tanzania pia nyinyi, wakati tulikuwa tunaandamana hapa Kenya, mlikuwa mnatuona kama matako yenu. Mlikuwa mnatutusi sisi wa Kenya, hao watu wako njaa, nyinyi ni wapumbavu hamujasoma. Oh, wanatuita ati wajinga nyinyi. Saa hii ukicheka jirani hujui yako, mlikuwa mnacheka Kenya inaungua. Saa hii ni nyinyi. Kuleni ujinga yenu pia nyinyi. Si mlikuwa mnaona sisi ni watu wenye njaa ndio inatupeleka kwa barabara na masufuria. Saa hii nyinyi mmepangwa na wamama. Nyinyi ni wanyonge, mama ndiye amewakalia. Pambaneni kivyenyu. Hata hiyo forward yenye nimesema nitatengeneza jeshi ya majenzi tukomboe forward tukuje huko. Hadi hatukuji. Tuna retreat na tuna retaliate. Majenzi turudi nyumbani. Tuachane na hao watu. Niliona kuna dem mwingine Mtanzania anasema, oh, Wakenya kujeni mtusaidie kuandamana. Hatuwasaidii. Sisi ndio experts wa kuandamana, sisi ndio kingpin wa kuandamania uchumi bora, uongozi bora, mama mboga kuwekwa kwa budget, wazee kuwekwa kwa budget na vijana na Wakenya kwa jumla.
Hivyo ile ujinga yenye inafanyika Tanzania sisi hatuhusiani nao, pambaneni na nyinyi kivyenyu. Si Samia Suluhu ulikuwa unatuita viumbe. We pia ng'ang'ana venye utadili nao viumbe vyako. Alafu hapa nikimalizia na huu jamaa ushoga Diamond. Niliona umetoroka Tanzania na maselebu wengine unakuja Mombasa. We shoga wewe tu ujinga yako upeleke huko Tanzania. Utatufira hapa Kenya sisi wote. Sisi hatuna hiyo tabia. Hiyo tabia ya kulala na mwanaume mwenzako pididi. Endu mtafute huko penye huko muendeleze hiyo ujinga yenu. Na ningekuwa Samia Suluhu Diamond ningemchukua nimweke jela na shoga mwenzake, niwaambie watoke hapo kama wamezaa mtoto. Kama venye Museveni Chieth alifanyia wale wanaume wawili. Kwa hivyo Diamond, ujinga wako usilete hapa Kenya. Menye alifanya ukakuja ukaimba Kenya ni Rao ambaye ni Raila na Raila yuko. Sasa usikanyage Kenya. Hii ujinga ya maselebu kutupeleka kwa njia ya moto hii hatuwezi kubali. Na mimi kama Mkenya, mimi kama fan wako na unsubscribe kwa YouTube channel yako, TikTok, Facebook, kila mahali mpaka Bluetooth. Hatukufollow. Na Watanzania msikopi tabia huo jamaa. Huo jamaa ni mtu mwenye tabia mbaya sana. Na stahili kuimba mahali popote. Asanteni.